Beki zetu nyingi zilikuwa zinafanya nini? Kama zilikuwa zinakatika mno. Kwa sababu gani? Tayari tumetoka katika mchezo mmoja mgumu mno. Ndio maana narudia tena maneno yale yale. Kulikuwa kuna ulazima gani bodi ya ligi? Tumetoka yani michezo mitatu ambayo inashika hatima yako uiweke siku mbili mbili zinazofanana. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa kulikuwa kuna jambo. Kafu ametutendea jambo huko, alafu tena hapa hapa tena watu walikuwa wanataka tena watutendee jambo. Sisi hilo hatukukubali.
Kwa hiyo bodi ya ligi hawajafanyia sawa.
Yes, hawajitufanyia sawa kwa sababu mchezo mwingine wa NBC unachezwa tarehe 15. Yaani baada ya hapa hakuna mchezo wote mpaka tarehe 15 Simba anacheza. Sasa kuweka NBC leo tarehe umetoka kucheza tarehe 25, unakuja sijui tarehe 27, 28 unaweka mechi, tarehe 31 unaweka mechi. Yaani hapana, hii ilikuwa sio sawa. Hii mechi ingewekwa tarehe 5 kulikuwa kuna shida gani? Ingewekwa tarehe 8 kulikuwa kuna shida gani? Tarehe 10 kuna shida gani? Lakini kwa kuwa bodi ya ligi sasa wameshapigwa pressure na hawa ndugu zetu matukunyungu kwamba sisi ili kucheza mpaka muondoke. Kwa hiyo na wenyewe wanaona embu acha tumsetie hizi ratiba ngumu ili naye apoteze, lakini mnyama apotezi huyo anachanja mbuga. Ndio maana nikakwambia ule ubaya ubwela ambao tulikuwa tunasema Kafu kule walipotufanyia umeturudia, na bodi ya ligi walikuwa wanataka waturudishie mle mle ndani yake, lakini mambo hayajakubali ndugu yangu.
Vipi mbio za ubingwa mpaka hivi sasa zimekaaje sasa? Mtoka kushinda leo.
Of course tumetoka kushinda leo, ina maana bado pointi moja kwa yule ambaye anayetuzidi, anayeongoza. Yes. Kwa hiyo tarehe 15 mechi hiyo tunataka, yani ukisikia bora punda afe mzigo ufike, ndio mechi ya tarehe 15, mechi ya hatima. Manake hii ilikuwa imeshikilia tu hatima yetu, ila mechi ya tarehe 15 ni ya kumaliza kila kitu ili tuingie pale juu, ili tumalizane na Ken Gold na Isi ambao mchezo bila shaka utacheza nadhani kama Sumbawanga, kwa sababu pale kwao kutakuwa kuna mechi ya mwisho wanacheza Prison bila shaka kati ya hivyo. Kwa hiyo tumemaliza hii game alhamdulillah, manake nilikuwa na pressure ndugu yangu, acha mchezo.
Leo ulikuwa unawaza pengine naweza tukapoteza mchezo.
Of course mimi nilikuwa nakuja kwa tension kwamba hawa wachezaji, unajua Singida wana timu nzuri, sio kwamba ni timu mbaya, tena wana timu ya kucompete kabisa katika mashindano ya CAF Confederation Cup, sio CAF Champions League, hapana. Yaani unaona kabisa hawa wana timu, lakini kinachowaharibia ni yale mambo ya kujinasibisha na timu zingine. Mfano mechi ambayo iliyoisha, mechi ambayo Singida walicheza na ndugu zetu Matukunyungu, wewe ulimuona wapi Rashid Juma Mtabigwa amepangwa katika mechi yoyote? Mechi 18 hajacheza, afu akaja akapangwa na mechi na wao. Gadiel Michael Kamagi hajacheza mechi takriban mechi kibao, ila mechi ile pale akawacheza. Mchezaji sijui nani anacheza, Marouf Tchakei anacheza katikati, anawekwa beki. Kwa hiyo unaona kabisa mbona kabisa kuna mauza, lakini mechi ya leo unaiangalia kikosi kudadeki, unaona huku Ande, huku Ibrahim Kabu, nani yule Ibrahim Komoro sijui Imoro, unaona kabisa hii mechi hawa jamaa wanaitaka, na kweli tumepata shughuli tumepata shughuli, lakini alhamdulillah tumeshinda huu mchezo. Tunaingia mchezo mwingine wa hawa hawa, tunarudiana nao kule Manyara tarehe 15. Mimi ndo naitaka ili nikae juu nimalize ule mchezo, na bila shaka ule mchezo watu wote, watu waje, wala watu wote ambao waliokata tiketi wa mikoani na matajiri zangu wakina Ngosha Petro, matajiri hao wakina Nkinda Shutu walipoteza nauli kuja, afu mechi haipo. Na mimi nawaambia njooni, mechi ipo tarehe 15. Sisi tunaheshimu uongozi.
Ipo watacheza?
Sikiliza, mimi bwana, katika imani yangu ya dini inaniambia hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah, mtii Mwenyezi Mungu, wa atiu rasul, na utii mitume wake, wa ulul amri minkum, na wale wenye mamlaka juu yenu. Katika mpira wa Tanzania, nani mwenye mamlaka juu yetu? Mwenye mamlaka ni bodi ya ligi, TFF na bodi ya ligi. TFF na bodi ya ligi wanakuambia mchezo ni tarehe hii, alafu wewe usicheze, utakuwa huna nidhamu. Kwa hiyo mechi ipo na ratiba inaonyesha mechi ipo, na hiyo mechi ndio tunaenda kukaa kileleni Simba Sports Club. Watu wao, kwa sababu tuna hasira, kwa sababu tumejeruhiwa CAF Confederation Cup kwa hujuma. Yes, kwa hujuma. Kwa hiyo kwa nini
Mpaka tarehe 15 mtakuwa bado mna hasira?
Yes, of course. Yani sisi tulikuwa tunataka kwanza hii mechi ambayo iliyokuwa na hatima tuimalize, alafu tumalize Mechi ya tarehe 15. Kwa nini mechi ya tarehe 15 nina hasira? Kwanza nina hasira ya kutaka kukaa kileleni. Cha pili nataka kuchukua hili kombe. Cha tatu, huyu alikuwa ananisimanga nilivyokosa kombe kanisimanga vya kutosha. Lakini of course, alafu kusimanga kwake hajazingatia uweledi, kaenda kuandaa. Sasa sikiliza hawa jamaa wanapokuwa hawana akili ya branding. Kaenda kuandaa bango, kaweka Simba Sports Club, alafu mle kaweka wadhamini wetu, kaweka Mbet, kama utaangalia kwenye lile bango, kaweka Mokola. Yani ina maana wale wanatufanyia promotion bila wao kujua. Sasa mpaka nikawa namuuliza ndugu yangu Keifo, namwambia bwana, hivi jamani, is your brain working properly? Kweli hivi ubongo wenu una nani take place sawa sawa, mna wadhamini badala hao wadhamini ndio nyie mwa brand, ila mnakuja ku brand watu wengine. Lakini tunawashukuru. Lakini katika hiyo mechi tumesema tuna hasira, tunataka tumalize hiyo mechi kuchukua ubingwa, yani nani nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa, kumfunga, kwa sababu hapa katikati game mtawalia mauzauza yanatokea mengi sana mpaka ananifunga kwa mauzauza. Lakini cha tatu ni ile kwamba nitamwambia wewe ni Matukunyungu au wewe ni Berkane, ujibu kwanza alafu ndo tumalizane. Kwa hiyo mechi ipo, wala watu wasiwe na wasiwasi, na ninataka kukaa kileleni bila shaka. Bila shaka mnaona kabisa Kafu amenifanyia ubaya. Yaani ubaya ubwela umenirudia. Kwa nini nakwambia Kafu wamenifanyia ubaya ubwela? Kuna seti ya waamuzi watano bora Afrika. Kuna mwamuzi anaitwa Mustafa Ghoriba kutoka Algeria. Kuna mwamuzi anaitwa Issa Sy kutoka Senegal. Hiyo ndio seti ya waamuzi bora. Kuna mwamuzi anaitwa Jinja Q Gabo Ndala kutoka DRC Congo. Alafu kuna mwamuzi anaitwa Mumtaz Abdallah kutoka Libya. Alafu kuna mwamuzi anaitwa Beida Dahane. Hii seti ya waamuzi watano, hawa waamuzi watano wameapia CAF Confederation Cup na CAF Champions League msimu uliopita, kila mechi wamechezesha mpaka CAF Super Cup wamechezesha wote watano. Lakini sasa unaona mauzauza aliyotokea msimu huu, seti ya waamuzi wote wameenguliwa, kawekwa huyu Beida Dahane ndo achezeshe mechi ya mwisho. Inatakiwa uwe na jicho la tatu ndo utajua mambo haya. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Beida Dahane ni mwamuzi kutoka Mauritania. Mauritania, angalia katika ramani, Mauritania, Algeria na Morocco ni mataifa ambayo yamepakana, japo wapo ukanda tofauti. Maana tuna kanda tano, tuna kanda ya COSAFA, kuna CECAFA, kuna WAF, kuna UNIFFAC na kuna UNAF. Kongo yuko UNAF, sisi tuko CECAFA. Lakini sisi na Kongo ni watu ambao tuko jirani. Kwa hiyo Beida Dahane anatoka Mauritania ambayo taifa na Morocco zipo, yani kama zipo karibu. Kwa hiyo inatakiwa uwe na jicho la tatu ndo ujue mambo kama haya. Kwa hiyo ni hivyo. Yes, wametufanyia ubaya ubwela, lakini hii niwaambie watu, inatakiwa tutafute na sisi watu mle CAF, kwa sababu bila hivyo hatutoboi. Si ndio tumepata mjumbe mmoja wale Skaria peke yake, of course, lakini wengine hamna. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu mtangazaji. Basi shukrani.